Mimi kama mjumbe wa mkutano huu katika kata yetu ya Miembeni, jimbo la Bukoba mjini, nimefika kutimiza haki yangu ya kikatiba, ya kikanuni. Ukumbi uko vizuri, wajumbe wamekuwa kwenye utulivu mzuri, lakini wote wameandaliwa vizuri. Tumekaa kimatawi na tumepiga vizuri kura. Eneo la kupigia kura limeandaliwa vizuri, masanduku yako vizuri, uhakiki wa wajumbe wote umefanyika vizuri. Kwa kweli maandalizi ni mazuri na zoezi linaendelea vizuri, na mimi nimeshapiga kura na wengine wanaendelea kupiga kura, na tukikamilika tunaendelea kusubiri hapa hapa, tusubiri matokeo kwenye kituo chetu ambacho hapa hapa tutapata wale walioongoza, ili kuruhusu vikao vya juu viendelee na mchakato utakaofuata. Katika udiwani tumepeletewa wagombea watatu ambao tumewapigia kura, lakini katika ubunge tumeletewa wagombea watano ambao pia tumewapigia kura. Wagombea wote tunawafahamu na tumepiga kura kwa watu tunawafahamu, kwa maana hata jinsia imezingatiwa pia. Kwenye udiwani tunaye mwanamke mmoja na wanaume wawili, lakini kwenye ubunge pia tunao wajumla watano, wanaume watatu na wanawake wawili. Kwa hiyo jinsia imezingatiwa, wote wana sifa nzuri. Basi matokeo yatatoka na vikao vya juu vitaenda, kuna michakato ili tuletewe sasa wale wagombea ndani ya chama chetu. Katika zoezi linaloendelea sasa katika wilaya ya Bukoba tunayo majimbo mawili ya uchaguzi. Tunalo jimbo la Bukoba mjini na pia jimbo la Bukoba vijijini. Wagombea wote ambao wamepitishwa na vikao vya juu kwenye ubunge lakini na udiwani pia wamefika, wote wapo. Kwa Bukoba mjini tunao wagombea watano wa ubunge, lakini katika udiwani pia inategemea kila kata pia kuna namna walivyochukua fomu na michakato ilivyofanyika. Wote wapo na hali ya usalama inaendelea vizuri kabisa. Lakini na kwa vijijini pia kwa ubunge wameletwa wagombea sita kwenye nafasi ya ubunge, lakini kwenye kata pia inategemea kwa idadi ya waliochukua lakini na waliopitishwa pia katika maeneo yao. Kwa hiyo lakini hali ya usalama inaendelea vizuri mpaka sasa, hatuna hali yoyote hatari. Vyombo vyote vya usalama vimeendelea kuliangalia jambo hili katika vituo vyote, na mimi niendelee kuwasihi wananchi waendelee kuwa makini katika jambo hili. Mtu afike kwenye kituo chake, apige kura yake na aache zoezi likiwa linaendelea. Kupiga kura ndo muhimu sana, lakini kusubiri matokeo sio lazima. Kwa hiyo mtu anaweza akapiga kura akamaliza akaondoka, matokeo atayapata. Lakini kama mtu hana shughuli nyingine baadaye, ana nafasi ya kutosha pia anaweza akasubiri hapa hapa. Kura zitahesabiwa katika maeneo ya wazi na matokeo yote yatatangazwa. Kwa hiyo wale watakaoongoza kwa kura pia watawekwa kwa jinsi ya kura zao walivyoongoza, kuruhusu vikao vingine sasa viendelee. Sisi kama wilaya tumeendelea kusimamia swala la kiusalama na imani litaisha vizuri uchaguzi huu na mambo mengine yataendelea. Shughuli nyingi za kijamii zinaendelea katika maeneo yetu, hatujazizuia. Maduka yanaendelea, wanaoenda makazini wamekwenda, shule zote zinaendelea kufanya kazi kama kawaida. Kwa hiyo ratiba za kila siku zinaendelea kama kawaida zinavyoendelea zilivyopangwa kila siku.
Kwa majina naitwa Juma Makangara na ni mjumbe. Kwa kweli zoezi la upigaji kura kwanza limeenda vizuri kama ilivyotakiwa, kwa sababu uhakiki umefanyika, wajumbe wote tumejiridhisha na hakuna lawama wala usikii manunguniko sehemu yoyote kwamba jamani, mbona hiki hakijatendeka. Kwa kweli tumejiridhisha na zoezi lipo linaendelea vizuri tu. Kwa ujumla, mimi nawaambia wajumbe wenzangu kwamba zoezi linaendelea vizuri na haki itendeke, na nawahamasisha wajumbe wote wapige kura kama kadri inavyotakiwa, bila ushabiki, bila nini. Maana kadri chama kilivyotuelekeza kwamba hapa hatoki mshindi, mshindi atatangazwa mbele ya safari. Sisi kazi yetu ni kutimiza wajibu, kutenda haki, kupiga kura basi.
Mimi naitwa Yusuf Omari Mbagwa ambaye vile vile mwenyekiti wa mtaa huu mahali tulipo. Kwanza amani ipo ya kutosha. Tumepiga kura kwa amani kutokana na maelekezo yalivyokuwa kwa mujibu wa taratibu zetu za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tumepiga kura kwa amani, tumemaliza. Na zoezi bado linaendelea. Kwa hiyo baada mpaka sasa hivi bado wanaita watu ambao wanapiga kura ili waondoke au wasubiri mpaka matokeo yawepo. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Tunamkabidhi Mungu, Mungu ndo anajua. Mungu yeye kaisha tenda, sisi tunahitimisha.
Wajitokeze kwa wingi wapige kura. Ni mzuri, alafu wa utulivu, alafu wa haki. Mengine tutayajua baadaye.